Leo ni siku muhimu kwetu sisi kama klabu ya Young Africans, tukiwa tunaingia mkataba na kampuni ya usafirishaji wa ndege ambayo ni kampuni yetu ya Kitanzania ya Air Tanzania, ambayo kampuni hii wote tunaifahamu kwa ukubwa wake, imekuwa ikioperate huduma hizi za ndege kwa miaka mingi, lakini pia ndiyo kampuni kubwa hapa kwetu Tanzania, na kumekuwa kuna uwekezaji mkubwa ambao serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa ikifanya katika kuwekeza kwenye usafiri huu wa anga unaokwenda kutoa huduma kwa Watanzania wote, lakini pia kuhakikisha ya kwamba inaiconnect nchi yetu na mataifa ya jirani ambayo sasa yameanza kunufaika na huduma hii ya Air Tanzania. Mkataba huu ambao leo klabu ya Young Africans inakwenda kuingia ni mkataba wa kubadilishana huduma kati ya Young Africans kutangaza brand ya Air Tanzania, lakini pia wakati huo Air Tanzania kutoa huduma kwa Young Africans katika discounted price. Sisi kama wazalendo hatuhitaji tupewe bure, Injinia Matindi. Tunahakikisha ya kwamba Young Africans inaunga mkono biashara ya Tanzania ambayo ni sehemu ya biashara ya taifa letu. Katika kufanya hivyo, hatutapata bure safari zetu, isipokuwa tutazilipia katika discounted price. Lakini kwa uzalendo wetu tukasema hatuwezi kuwa na huduma ambayo inaweza kutolewa na Air Tanzania na sisi tukakaa kimya bila kuitangaza huduma hii nzuri. So Young Africans inakwenda kutoa nafasi ya kutangaza bidhaa au huduma za Air Tanzania ndani ya mipaka ya nchi yetu, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu, kazi kubwa inayofanywa na watendaji kupitia uongozi wa Engineer Matindi ambaye ndio mkurugenzi mtendaji, ni kazi ambayo inapaswa kupigiwa sauti ili Watanzania waweze kujua huduma bora zinazotokana na Air Tanzania. Tumeona a huge investment inayofanyika kwenye taasisi hii na utendaji wake umezidi kuboreshwa kila siku.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana, karibu Shirika la Ndege la Tanzania.
Na sisi kama Young Africans tumenufaika sana na huduma za Air Tanzania katika safari zetu za ndani ya nchi, lakini pia safari zetu za nje ya nchi.
Shirika la Ndege la Tanzania, tafadhali tunaomba usikivu wenu wakati tunatangazia utaratibu wa kuingia kwenye ndege.
Tumeweza kusafiri wakati tunakwenda kucheza mechi ya kihistoria kabisa ya taifa letu na klabu yetu ya fainali ya CAF Confederation nchini Algeria, tulisafiri na Air Tanzania.
Ndege nambari TC 216 ielekeo Lubumbashi kupitia Lusaka sasa ipo tayari kuondoka. Wakati tunakaribisha abiria wenye watoto wadogo, wazee na wenye kuhitaji msaada zaidi kuelekea kwenye ndege sasa kupitia mlango namba C7.
Na nikuhakikishie engineer, moja katika safari ambazo zilikuwa smooth ambazo tumesafiri nazo kutoka Tanzania kwenda nje ya nchi ilikuwa ni safari kupitia Air Tanzania.
Abiria wanaosafiri na biashara na wanachama wa Twiga Malls wanakaribishwa muda wote kuanzia sasa kupitia mlango namba C8.
Tulipata best service katika kusafiri, lakini pia smooth landing and take off ambayo inafanywa na watendaji wazuri wa Air Tanzania ambao ni mapilot na waongoza ndege.
Kwa niaba ya Shirika la Ndege la Tanzania tunatakia abiria wote safari njema.
Tuwapongeze sana kwa kazi nzuri hii, na sisi tutaendelea kuwa mabalozi kuhakikisha taarifa hii nzuri ya utendaji wenu inawafikia Watanzania wengi, lakini pia itoke nje ya mipaka ya Tanzania.
A very good morning, ladies and gentlemen. Welcome to Air Tanzania, the Wings of Kilimanjaro. Air Tanzania flight TC 216 to Lubumbashi via Lusaka is now ready for boarding. At this time, we invite passengers with children, infants, or anyone requires special assistance to board now through gate number C7.
Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, mkataba huu ni wa miaka 2 na klabu yetu itaendelea kuitangaza Air Tanzania, na wakati huo tutaendelea kunufaika na huduma bora zinazotolewa na Air Tanzania, ambazo huduma hizo saa nyingine zimekuwa ni special request kwa baadhi ya maeneo ambayo Air Tanzania imekuwa ikienda, lakini pia kutokana na muda tunalazimika saa nyingine kuwa very rigid kwenye ratiba zetu, na Air Tanzania wamekuwa tayari kutusupport katika ratiba ambazo zimekuwa ngumu kwetu, lakini pia destination saa nyingine ambazo Air Tanzania imekuwa ikienda na kufanya huduma hizo ziwe bora kwetu sisi kama Young Africans.
Our business class passengers and Twiga Miles members are welcome to board any time from now through gate number C8. On behalf of Air Tanzania, we wish you all a pleasant journey. Shirika la Ndege la Tanzania tunapenda kuwakaribisha abiria wote wanaosafiri na ndege nambari TC 216 ielekea Lubumbashi kupitia Lusaka.
Kwa nashukuru sana engineer, tunapata huduma nzuri kabla ya mkataba.
Tafadhali mnaomba kuelekea kwenye ndege sasa kupitia mlango namba C7.
Naamini leo kwa kusaini mkataba huduma zitaendelea kuwa bora zaidi, na hiki kitatufanya sisi tuendelee kupiga kelele za kuipigia kelele Air Tanzania kwa kazi nzuri inayofanya.
Abiria wote wanaosafiri na ndege nambari TC 216 ielekea Lubumbashi kupitia Lusaka. Tafadhali mnaomba kuelekea
Kama alivyosema Engineer Hersi, hii kwetu kwa kweli ni siku muhimu. Tumekuwa na mashirikiano ambayo hayana msingi wa kisheria, nikisema kwamba tunatoa nini, imekuwa tukishirikiana zaidi, wanasema kwa face value, wanaomba tunawapa, sisi tunaomba tunapewa. Lakini kwa sasa tumeyapa sasa msingi wa kisheria, tutatoa nini, wao watatoa nini. Na kama alivyosema, uko zaidi kwenye exchange of services agreement, yani mabadilishano ya huduma kutoka kwetu na kutoka kwa Yanga. Kwa hiyo msingi wake haukujengwa kwenye fedha zaidi, lakini ni majadili au mabadilishano ya bidhaa ambayo yana monetary value. Yani unaweza ukasema kwamba kama haya yasingekuwepo ningepoteza kiasi gani.
Na haya makubaliano kwa kuwepo ninakuwa nimesave kiasi gani. Kwa hiyo it's not a direct monetary value, lakini has a very big monetary value. And I'm sure CEO you speak Swahili nowadays. And I'll be surprised if your Swahili is still challenging because you are just from the center of Swahili, Kariakoo, Jangwani Street.
Shirika la Ndege la Tanzania tunaendelea kuwakaribisha abiria wote wanaosafiri na ndege TC 216 ielekea Lubumbashi kupitia Lusaka.
This is the center of Swahili. So I'll continue with Swahili, believing that you can catch up.
Tafadhali mlango wa ndege sasa kupitia mlango namba C7.
Ukiangalia makubaliano haya kwa kiasi kikubwa yameangalia ni kiasi gani hizi brandi kubwa zinaweza zikafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha wao wanapata faida na sisi tunapata faida.
Abiria wote wanaosafiri na ndege nambari TC 216 ielekea Lubumbashi kupitia Lusaka, tafadhali mlango wa ndege sasa kupitia mlango namba C7.
Yanga ni brandi kubwa, Air Tanzania ni brand kubwa, brandi ambayo sasa hivi kwa hapa nchini tu ina vituo 15.
Kwa niaba ya Shirika la Ndege la Tanzania tunatakia abiria wote safari njema. Air Tanzania continue boarding flight TC 216 to Lubumbashi via Lusaka.
Kwa hiyo President, nikuhakikishie kwamba Yanga ina uwezo sasa wa kuonekana katika stesheni zetu 15
Kindly all passengers proceed on your bound through gate number C7. All passengers joining Air Tanzania flight TC 216 to Lubumbashi via Lusaka, kindly proceed on your gate number C7.
kwa ndani, lakini kwa stesheni zaidi ya 10 kwa nje ya nchi. Kile itakapokwenda tuna hakika jina ya Tanzania na Yanga ni vitu vitakavyokuwa vinasafiri kwa pamoja.
On behalf of Air Tanzania, we wish you all a pleasant journey. Thank you.
Ni kitu muhimu sana sisi kwetu kama Watanzania kwanza kuhakikisha kwamba timu zetu zinapotua popote inaonekana hiyo timu imekuja na the wings of Kilimanjaro. Unajua, kwa hiyo sio branding tu ya Tanzania au branding ya Yanga, lakini psychologically ni branding ya hii nchi.